Ni imani yangu kwamba mtapata ushirikiano wa kutosha kutoka kwa watumishi, kutoka kwa bodi zilizopita, lakini management pia ya KUWASA, ili muweze kusimama na muweze kutekeleza majukumu yenu vizuri. Lakini wapongeze bodi mpya kwa kupewa heshima. Ni heshima kubwa mliopewa kwa kuteuliwa kushika nafasi hii. Lakini mmepewa dhamana kubwa ya kuhakikisha kwamba mamlaka hii inakwenda kuwatendea Watanzania wa Kahama haki. Na hiyo ni haki ya kuhakikisha kwamba wanapata maji bila kusumbuka na bila kupata bughudha yoyote. Niwapongeze pia wajumbe wa bodi zote zilizopita. Nimewapongeza wenye viti, lakini walikuwa na wajumbe waliokuwa nyuma yao. Nawapongeza sana. Ninaamini umoja kati yenu ndio uliowafikisha hapa. Mngekwenda mkagawana katikati, msingefika hapa mlipofika. Wenye viti wenu pamoja na ushupavu, pamoja na kufanya kazi, wasingeweza kufika hapo walipofikia bila kuwa na wajumbe ambao walisimama imara. Na hilo ninaliomba kwa bodi itakayoanza. Hakikisha mwenyekiti, wajumbe wako uliopewa unawabeba kwa usawa. Kusiwe na mjumbe ambaye ni bora zaidi na mwingine sio bora zaidi. Ukienda hivyo, naamini hizo sifa unazozihitaji utazipata zaidi ya hapo. Lakini ukimbeba mmoja ukasema huyu ndiye tunafanya maamuzi, sifa mwenyekiti hazitapatikana. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa jinsi ambavyo mmeshirikiana, mmeshikana kuhakikisha kwamba KUWASA inakwenda mbele, lakini wanakahama wanapata maji. Nimesema tunakabidhiana gurudumu pale lilikofikia. Angalieni lilikofika, sukumeni kwenda mbele, msirudi nyuma. Mkirudi nyuma hamtaweza kupata sifa ambazo mnazitarajia. Lakini tumeambiwa kwamba hesabu ziko vizuri. Naendelea kusisitiza hesabu ziwe vizuri na zitunzwe vizuri.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa kasema, na akisema ndio maagizo katika utaratibu unaojua wa uendeshaji wa serikali. Akisema maagizo.
Kwa habari za uhakika hakikisha una subscribe YouTube channel yetu.